TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Lakini ETD
ETD ni nini? Hii ni abbreviation ya mwisho ambayo ni expected time of departure.
of departure, baada ya meli kushusha, tunategemea kwamba tunasema prudent shipping agent lazima atakuwa anawasiliana na port control, atakuwa anawasiliana na bandari wakati wote kwa ajili ya kuifahamisha bandari kuhusu kinachoendelea, lakini kwa meli zinazokuja, lakini pia meli inayotaka kutoka inaweza kutoka siku gani, ili bandari na bado ina kazi ya kuandaa jinsi ya kuitoa meli. Kuna pilot wa bandari inabidi aitoe nini meli, lakini pia inabidi wao waandae mazingira kwa ajili ya meli kufanya nini kuingia. Kwa hiyo kuna mawasiliano makubwa sana kwamba meli fulani inategemea kutoka kesho. Kwa hiyo ikitoka hiyo meli kesho, ndipo nyingine itafanya nini? Itaingia. Tunakwenda pamoja?
Sasa
Sasa wakati meli, kwa nini tunasema ETD? Kwa nini tunasema expected time of departure? Ni kwa sababu pia mfano wa bandari yetu tunarudi pale pale kwamba night navigation sio nzuri sana. Kuna kipindi meli inaweza kumaliza usiku ikatoka asubuhi, lakini pia it depends on authorities nini permission. Imejiridhisha kwamba hiyo meli inatoka. Je, kuna clearance? Tunasema kuna outward clearance. Lazima shipping agent aende kwa TRA kuhakikisha kwamba meli imeshusha mzigo ambao ilitegemea kuushusha, na kama ni wafeji tayari imeshalipa. Kama yalipiwa inabidi meli ifanye nini? Isubiri. Je, shipping agent amepokea kutoka kwake? Ndio. Je, bandari pale imemalizana naye? Hiyo meli imeshalipa port cost? Siku tutakapokuwa tunaongelea mambo ya disbursement katika port, tutaangalia kama mtu wa bandari anapokea hela zipi, kwa upande wa mzigo zinaitwa nini, kwa upande wa meli nini. Kwa hiyo zote hizo baada ya kuwa wakijiridhisha kwamba zimeshakusanywa, ndio meli inaondoka, inafanyiwa clearance kwamba sasa iondoke hii meli haina nini, haina shida. Ndio maana tunasema ETD, tunasema ETD. Kwa hiyo hivyo ndivyo ETD, ETB, ETA, notes of readiness na statement of fact, damage for detention, demurrage, dispatch money zinavyo apply.
ilivyo statement of fact. Okay.
Lakini what happens? Mwenye meli anajikinga vipi kuhakikisha kwamba kama notice of readiness ameshaitenda tayari, NOR ameshaitenda tayari. Tunasema shipping agent lazima uacknowledge, useme ndio nimeshapokea hiyo notice of readiness na mimi na wataarifu mamlaka ili wajiandae kufanya nini? Kushusha. Na wataarifu wenye mizigo wajiandae kufanya nini? Kushusha. Ikitokea amekutumia notice of readiness, wewe mwenye nani shipping agent huja acknowledge, umekaa kimya, atakuongezea na letter of protest kwamba tangu nilipotuma notice of readiness shipping agent haja acknowledge. Kwa hiyo wakati mwingine tukifanya kazi hizi huwa tunaangalia pia ile notice of readiness ikoje, hata kabla ya acknowledge. Sisi tuna acknowledge, hapana. Kuna siku niliwahi kupewa notice of readiness ya kupakia mzigo wakati inabidi hapa iwe tender ya kushusha mzigo. Nikaambiwa I'm ready in all respect to start loading cargo. Kumbe inabidi iwe nini? Iwe discharging. Nikamwambia no captain, please amend, abadilishe. Kwa hiyo akabadilisha. Kwa hiyo hivyo kwa ufupi, kwa swali yako hayo ya kwanza ndio tunaishia namna hiyo.
Okay. Pia nilikuwa nataka kujua sababu ni tunaongelea umuhimu wa muda katika usafirishaji wa mizigo kwa njia ya bahari.
Mizigo kwa njia ya meli.
Sasa nitaka kujua kuna kitu inaitwa ni concept of time, just in time, JIT. JIT ni concept ambayo inatumika sana kwenye logistics ama supply chain management. Hii ni time management Ambayo mara nyingi wanaitumia sana sana kwenye warehouse, inventory na wafanyabiashara wakubwa ambao wanaotumia hizi mambo ya FIFO and LIFO na nini. Sasa kwenye shipping, just in time concept inatumikaje? Mfano naweza nikakupa mfano wa nisha ku experience mteja mmoja ana blame masuala haya ya mambo ya ETA, ETD, sawa. Sasa ameishiwa stock kwenye kampuni yake, nadhani ilikuwa ni kampuni ya kuproduce madawa ya binadamu. Sasa stock imeisha na alikuwa ana expect mambo ya expected time of arrival, meli imechelewa, alafu na yeye kulingana na stock yake ilivyobaki na mategemeo ya meli kufika vikapingana. Je, yeah, JIT ama just in time kama concept ya logistics na logistics tunajua imebeba transportation yote kuanzia mzigo unapopakiwa kutoka kiwandani, unapopakiwa mpaka unavyoshusha mpaka unamfikia muhusika.
Consumer, last consumer.
Ehe, last consumer. Sasa nataka nijue hii kwenye shipping just in time inamuaffect vipi mfanyabiashara?
Okay, au ina apply vipi kwenye shipping in general?
Ehe, kwenye shipping general, yani shipping pamoja na mfanyabiashara, last consumer.
Just in time ipo sehemu nyingi sana. Kwenye implied terms za charter party zinasema kwamba the ship should proceed with reasonable dispatch. Maana yake inabidi meli iendelee kwa muda ule ambao imekubalika. Kwenye deviation hapo tunaweza kuassociate na deviation. Meli inabidi iende moja kwa moja kama ilivyokusudiwa. Let's say meli imechukua nini? Imechukua perishable goods, imechukua nyanya. Muda calculation zitatumika kupiga mahesabu kwamba hii meli inabidi ifike na ule mzigo at the port of destination within the time acceptable, ili consumer aweze kupata labda kwa mfano nyanya kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo kuna scenario kama hizo ambazo zimecost katika shipping. Mtu anapeleka nyanya, amedeviate, amekwenda sehemu fulani, ameshindwa kumeet requirement za customer. Matokeo yake nini? Anafika pale mzigo umekuwa rotten. Kwa hiyo tayari just in time imekuathiri, umeshindwa kufanya nini? Kudeliver ule mzigo.
Sasa
Labda tutaangalia baadaye kwenye urgency of necessity. Wakati mwingine inabidi mtu exercise urgency of necessity kwamba kwa sababu inabidi ufike just in time, lakini uko sawa sawa, kuna matatizo yametokea, anaweza kama kuuza mzigo, lakini tunaongelea kudeliver mzigo, lakini not only kwenye mzigo. Just in time tunaweza kuassociate na kitu kingine. Sio kila meli inayofika pale kwa kuwahi ndio inabidi ifanye nini, iwahi kushusha mzigo.
Exactly.
Sometimes tunaangalia authority, mamlaka ya Tanzania au ya nchi yoyote ndio inayo monitor shughuli zote katika nchi, including port, including what maritime business.
Sasa
Kwa hiyo inawezekana jet A1, mafuta ya ndege yamefanya nini, yamekwisha, kuna stock iko chini kabisa. So unafahamu sasa hivi kuna meli za kwetu, ndege za kwetu, Ndege za kwetu, Dreamliner na vitu vingine kama hivyo, mambo yanakwenda sawa sawa.
Ndio. Dreamliner. Sasa
Sasa mafuta yamefanya nini? Mafuta, meli ya mafuta imefika, lakini kuna meli zingine, ili kumeet just in time inabidi ile meli ifanye nini? Ibadilishe. Tunasema first in first out, eh?
Yes.
First in first out, lakini ile inaweza kuwa last in ikawa first out.
Sasa
Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuwa na just in time ifike mapema kumeet requirement za Dreamliner kupata mafuta ili iweze kufanya nini?
mapema Fly, yes.
Kuruka. Tunakwenda pamoja.
Yes.
Lakini pia tulio kwenye industry sasa, pamoja kwa tulipika vile vitabu, lakini sasa kwenye industry tunaona utamu mwingine zaidi kwamba kuna kitu kinaitwa ku acknowledge appointment. Once a ship owner has appointed you kwamba I'm appointing you to service my ship or to participate in port agents in your country, wakati ule inabidi u acknowledge. Kuna time bas, kuna muda specific wa ku acknowledge, kwa sababu pale tunashughulika na service, sio? You can sell product, you can sell service. Ukichelewa ku acknowledge ile appointment, a ship owner can appoint anyone. Just in time in receiving appointment, just in time in acknowledging the appointment. Kwa hiyo ukikosea pale, Just in time hapo imekufailisha, unakosa biashara katika shipping.
Sasa
Kwa hiyo tuna wakati mwingine kuna zile nini kadi za Christmas, sio? Mtu ajue kabisa kwamba hizi kadi ni kwa ajili ya siku ya Christmas.
yes.
Kwa hiyo meli inapochelewa humo zikafika mwezi wa pili, Christmas ilishapita, hizo ni za kutupa. Kwa hiyo just in time katika shipping ina apply sana.
Na pia labda katika tumechukulia hiyo kwa mfanyabiashara tu mmoja ambaye ana produce ama kumeet requirement za mteja. Sasa ukiachilia mbali ETA, ETD na nini, mambo ya demurrage na nini, kuna kitu kingine ambayo kwenye muda katika shipping ama katika usafirishaji wa mizigo, kuna nchi ambazo ni hinterland countries. Let's say we have Rwanda, wanatumia bandari yetu. We have Zambia, wanatumia bandari yetu. We have Uganda and though like Malawi. Sasa hawa wote wanatumia bandari ya Tanzania. Unadhani muda unaweza ukawa affect kwa wakaamua kubadilisha bandari?
Perfect.
Let's say katika competition kuna Tanzania na Mombasa, Mombasa Port na Dar es Salaam Port wapo katika competition.
Perfect. Perfect.
Muda unaweza ukaleta athari kiasi gani katika competition?
Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Kwanza ni sahihi kabisa kwamba sisi ndio tunao control hizo nchi economically, kwa sababu tunasema shipping is lifeblood of national economy.
Yes.
Vile tunavyo handle zile goods vizuri, meli zikaenda kufunga haraka, zikaondoka haraka, ina maana kwamba tunapunguzia ule mzigo ambao utaongezwa kwenye consuming price. Ujue utasikia bandari ya Dar es Salaam ina gharama kweli kweli, taarifa ya Dar es Salaam iko juu sana. Unaweza ukaona kwamba ukiangalia kwenye tarifu, zile price za tarifu ziko za kawaida sana, lakini mtu kama wa Rwanda au mtu kama wa Zambia atakapo shusha mzigo una demurrage ya siku 30 kama meli za mafuta zinazofanyika, halafu akaja tena sijui kwenye yadi hapo kuna storage ya kutisha wale, kwa sababu sio lazima kila mteja awe maritime professional. Unaweza kuta mfanya biashara yeye atakapopewa invoice na clearing agent atasema kwamba bandari ya Dar es Salaam ina gharama sana, kumbe gharama zenyewe wala sio professional. Tunasema professional charges ni kama freight, kama hizo port dues, cargo dues, marine insurance na vitu vingine, lakini storage is not a professional charge. Damage for detention likewise, sio. Demurrage sio. Kwa hiyo why we are fighting, tunapoongelea nchi kujikwamua kiuchumi, tunataka kuondoa storage, tunataka kuondoa demurrage, damage for detention. Kwa hiyo wale wanaathirika sasa ni kivipi na namna gani wanaweza kuathirika? Mafuta. Kwa mfano meli kama mafuta, nasema kwamba kuna contract tu, nasema kwamba nataka udeliver mzigo labda wapi, Malawi, labda kwa siku fulani. Umechelewa kupeleka, kwanza wanachelewa kupata mafuta yao. Pamoja na kuchelewa kupata mafuta yao, yatafika kule yakiwa na damage for nini? For detention. Mademurrage yale yataongezeka huko. Mwisho wa siku nini kinatokea? Ataona kwamba kutumia bandari yetu ni gharama. Ndio maana nasema kwamba research and development katika bandari ikijikita sawa sawa, inaweza ikaangalia kwamba malalamiko ya kwamba chaji za bandari ya Dar es Salaam ni gharama kweli au sio. Utaona kwamba nyingi ni unprofessional charge ambazo zinatokana nini na ucheleweshaji wa mizigo. Though nimesema kwamba sio lazima bandari icheleweshe, inaweza kuwa imechelewesha mtu mwingine, watu wameshindwa kujiandaa vizuri. Kwa mfano hatuna matenki ya kutosha kwa ajili ya mafuta, tunasema allergy. Meli zinachelewa za mafuta kwa sababu mafuta kwa kuwekwa hamna. Tunasema kama ni makontena, basi bandari iwe na sehemu kubwa ya kutosha kuhifadhi nini makontena, sio? Kama ni magari likewise. Kama ni ngano, basi kwa kuna masailo ya kutosha, maghala yale. Lakini pia kama ni kwenye mafuta, kuwe na yale mapipa ya kutosha, matenki yale ya kutosha. Kwa hiyo hapo sasa tunaanza kwenda economically kwamba mafuta kwa mfano yanapofika kwa kuchelewa, yanacheleweshwa kwa sababu ya msongamano wa meli, nini kinatokea?
Mpaka gharama za kupanda ndege zitakuwa juu.
Kweli kabisa. Na pia hata kuhusu vifaa ama equipments ambazo ziko bandarini, pia uchache wake pia unaweza ukafanya meli kuchukua muda mrefu kudischarge ama kushusha mizigo.
Yes. Kwenye equipment zile Gotward zinashusha kwa namna gani?
Yes, Gotward.
Reach stacker zinakwenda namna gani? Hiyo ni another issue. Kwenye mafuta tunaona kwamba kuna letters of protest nyingi sana zinasema kwamba zile pipes pressure zake zinazopeleka mafuta pale ni ndogo sana, ni ndogo sana. Tunasema hivi sio kwa kulalamika, lakini kujaribu tu kusema kwamba pia serikali kama ikitoka huku ikaingia kwenye kuimprove zile line za nini za mafuta, tenki zinaweza kuwa ziko vizuri, lakini pressure, mwenye meli akisukuma kwa nguvu zaidi anaweza kufumua pipe. Kwa hiyo kuna pressure maalum ya pale. Vyote hivyo vikienda sawa sawa, tutafika mahali pazuri sana Tanzania.
Okay, kuna hii swala la ushirikiano kati ya bandari na railway. Kwa mfano tuna TAZARA ambayo inaenda mpaka Zambia. Tulikuwa kuna reli, sina hakika sana kama iko faster ama iko effective kwenye ku transfer mizigo ambayo inaenda Zambia kupitia reli instead of using hizi trucks. Sasa sijajua hapa hiyo nayo inawezekana ama kwa maoni yangu ama kwa fikra zangu kidogo kwamba pia ni sababu moja wapo ingeweza boost kutumia muda mchache sana kukaa mizigo bandarini ili kumfikia mlengwa.
Ni sawa kwamba reli ifike bandarini.
Reli ipo ya TAZARA.
Ipo.
Nadhani ni miaka ya nyuma, sina experience na hii reli kama inafanya kazi mpaka leo kwamba inachukua mizigo kutoka bandarini kwenda Zambia kama ilivyokuwa.
Yes, hilo tutaliongelea next time wakati tunaongelea logistics and multimodal transport. Tutaliongelea vizuri sana. Ni muhimu sana hilo somo, ni la muhimu sana, ndio maana nataka tulitengee upekee wake, kwa sababu ni muhimu sana mizigo tujue inavyoingia, lakini pia inavyofanya nini, inavyo evacuate, inatoka vipi. Yeah. Kwa hiyo kuna tatizo kiuchumi, bei za vitu ambazo zinauzwa sasa zinakuwa ni zaidi kuliko za kawaida kwa sababu ya muda wa kusubiri. Kwa hiyo nafikiri kwamba next time tutadiscuss tena tuone kwamba ni vitu gani hasa vinasababisha muda kutumiwa vibaya. Hilo somo lingine. Yaani ni vitu gani vinaweza kufanya meli ikiwa bandarini ichelewe kufanya nini? Kushusha mizigo. Ni vitu gani vinaweza kufanya meli ikiwa nje ifanye nini? Ichelewe kufunga. Leo tumegusia gusia tu, lakini tutaingia deep. Sio tu kwa bandari ya Dar es Salaam, dunia nzima. Ni vitu gani vinasababisha muda utumike vibaya, meli zisifike haraka katika bandari? Maana tumesema kuna mzigo mkubwa sana wa kukosa biashara hapa. Kwa mfano bandari sasa hivi inapanuliwa, sio? Lakini hasara ya bandari kupanuliwa sana, kama hatutajua how to bring the business in, itaonekana ndio iko uchi zaidi. Yani how to make business katika maritime business, jinsi gani sasa bandari hiyo iliyo kubwa sana, kama na duka kubwa sana una miche miwili itaonekana vizuri kwamba mbao ziko waziwazi, lakini kuna kaduka kadogo, hata kama na miche mitano itaonekana imejaa, sio? Sasa bandari imepanuliwa safi kabisa. Sasa kuna kazi ya pili, how to bring the business in. Kwa kweli inabidi tufanye kazi kubwa, kwa sababu wakati wa world economic downturn, tunapokuwa na poor freight cycle kama hiyo ilitokea mwaka 2016 2015, hapo inabidi kufanya kazi kwa bidii. Lakini kwa leo tumefika hapa, nafikiri tunaweza tukasema kwamba next time tutaangalia sababu moja moja inayofanya mzigo kufanya nini, kuchelewa.
Sasa na maswali mawili yanaweza kawa ni mafupi.
Okay.
Okay, ya mwisho kwamba tumeongelea umuhimu wa muda katika shipping.
Ndio.
Sasa kuna mamlaka ilikuwepo imerudi. Nazungumzia TASAC.
TASAC, aha.
TASAC imerudi. Wana jukumu gani sana katika kupush makampuni ambayo yanahusika na utoaji wa mizigo, makampuni ambayo yanayoonyesha majinario ya meli, makampuni ambayo yanahusika katika ushushaji na upakiaji wa nani, wanahusikaje katika swala la muda?
Okay. Hapo umependa sana, maana sasa ungetoka nje ya mada ingekuwa ni shida zaidi. Leo tunaongelea muda. Sasa mimi Mimi sitaki kuisemea TASAC kwa sababu mimi sio mfanyakazi wa TASAC, wala sitaki kuangalia kwamba TASAC wanafanya watu gani kazi. Hivyo vitu ni vizuri vikiongelewa kwa hekima, lakini vikiongelewa kwa namna nyingine vinaweza kuonekana havina nia njema. Act ipo, act ipo, act ya TASAC ipo inayoeleza utendaji wa kazi, inayoeleza ni watu gani ambao wanaweza kufanya kazi humo ndani, mainjinia wakiwepo, na wao wana vigezo vyao walivyoviweka. Lakini kama tumeamua kweli kwamba TASAC ni regulator ambaye ana protect national interest kwa ajili ya maritime industry Tanzania, including tariff, tuone kwamba Watanzania wanachajiwa kiasi gani,
Including law,
laws, regulation, security, standard of training, watchkeeping and certification zinakwenda vipi?
STCW, MARPOL.
Yes, SW, yes, marine pollution, MARPOL inakwenda vipi? Muda sio mrefu kutakuwa na VLCC na ma ULCC pale Tanga yanachukua crude oil kupeleka kule. Je, mmejipanga vipi? Je, hizi habari za kusema kwamba meli zinachelewa bandarini, hatusemi zinachelewa ndio, lakini je, tunaposema Mtanzania anapaswa kulipa hela kwa sababu meli yake ilichelewa pale, ni nani mtu wa TASAC anayeweza kuangalia pale kwamba yes, hii demurrage iliyokuwa charged kwa mteja ni genuine, eh? Ni mtu gani wa TASAC ataangalia pale kwamba we need which documents, we need document, we need notice of readiness, yeah? We need statement of fact to establish kama Watanzania wanaonewa au vipi. Ni hiyo ni kazi yao, si hatuwezi kufanya nini kuwaingilia. Kuna EWURA pale kwenye mafuta, wa regulators sio wanaangalia upande wa mafuta, lakini mtu wa EWURA anaangalia pale, yes, lakini EWURA pale ana mtu wa maritime ambaye anaweza kuderive haya ma statement of fact na ma notice of readiness. Tanzania na nchi zingine zinazoendelea ni nchi ambazo sasa inabidi kujipigania wenyewe, na tuna rais mzuri sana ambaye hahitaji Tanzania kuwa ni sehemu ya kwa kichaka au kuonewa kwa sababu ya kutake advantage ya ignorance yetu. Yuko vizuri sana. Kwa hiyo sasa hapo kwenye mamlaka specific kama ni TASAC, nafikiri kwamba they have to go extra miles, sio tu vile kwenye TASAC, no, kwenye act, no, kuangalia je, ni nani basi kama wana regulate, do they know how to regulate damage? Huh? Do they know how to regulate damage for detention? Do they know how to establish vitu gani vilisababisha hasa meli kuchelewa Tanzania? Au yes, kwa sababu they are collecting money, wanapokea hela nyingi sana, hela nyingi sana TASAC, nyingi kabisa, ambazo wana uwezo wa kuwa na kitengo cha research and development pale ndani, then we can have blue economy.
Okay. Hilo ni swali la
Yeah, hilo kwa hiyo hilo ni wao wenyewe na mikakati yao, tuwezi kuingilia, lakini professionalism is important kwa kweli.
yeah.
Mtu wa TASAC akiulizwa kwamba hiki kitu ajibu kabisa kutoka ndani kwamba ninajibu, sio mpaka nimtafute mtu fulani mtaalamu pale. No, no, he has himself to do it. Kwa namna hiyo.
Okay, kuna vitu vingi apart from that, hivi vitu vya muda na nini. Tumeona kuna shipping na terms nyingi kama hizo tulivyoona za laycan, kuna layday, kuna laytime, demurrage, detention, mambo ya ETD, ETB, ETA, zote hizo ni abbreviation ama ni terms ambazo zipo ndani ya shipping terms, international commercial terms.
Yes, nyingi sana. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo wengi tunavijua theoretically, sana sana wanafunzi na watu ambao wanatoka mashuleni wanakuwa na expectation kubwa kwamba vile vitu ambavyo wamevisoma akiwa chuo anaenda kukutana navyo direct katika eneo la kazi, lakini kama mimi nilivyo sasa, unakuta unakuwa excited kuona kitu kile ni kikubwa tofauti na ulivyokisoma, labda umegusia kidogo kule, umekutana na kitu kikubwa, unashindwa kukihandle mpaka urudi tena ukakitafutie maana yake halisi ama ukajiongezee ujuzi zaidi.
Theoretically, yes. La kazi, yes. Kama wewe ulivyokwenda sasa. Aha. Yes.
Sasa ulikuwa una mpango gani labda katika kusaidia hawa wanafunzi ambao wanahitaji kujua zaidi, licha tu pamoja na hiki kipindi, lakini na pia nimeona kuna baadhi ya NGOs ambayo nadhani unaijua, Young Ship Tanzania, ambayo yenyewe inadeal sana na mambo ya professionalism, career ya shipping and marine, na pia kuna Organization nyingine inaitwa Aquafam ambao hao ni wanafunzi wamesoma marine science wa UD, wanadili na mambo ya pollution na nini ya bahari.
Yes, Young Ship. Yes.
Au hizo ni NGO chache sana ambazo zinafahamika, lakini pia zinasaidia watu wawe wapate kitu kuelewa kwa nini tunahitaji kutunza bahari, kwa nini tunahitaji kufanya hiki, kwa nini tunahitaji kuingia kwenye shipping professionalism. Na pia wewe katika kipindi hichi, nadhani ni kipindi kimoja tu ambacho nadhani mimi ninavyoona kipo Tanzania ambacho kinadili na mambo ya shipping.
Yes.
Je, ulikuwa una mpango gani kuwasaidia apart from this program?
Mimi nikupongeze. Kwa hiyo unachokiona kazi ofisini kwako unaona labda ni robo tatu nzima haipo. Haitakiwi hivyo. Inatakiwa at least basi 50-50. Yeah. Ni kwamba tuna kazi kubwa wenzetu wanaosoma nadharia ambazo pia sisi tulizisoma, halafu tumeingia kufanya kazi, utaona kuna vitu tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Na is a challenge. Challenge ni kwamba kisikia doctor au professor kwamba awe humble, aone ni vitu gani vinafanyika huko chini, ni vigumu sana kuelewana. Ni vigumu sana kuelewana. Kwamba because he's a doctor, hata kama alipata research ya under plagiarism basi ameshaheshimiwa. Sasa ili kuondoa vitu kama hivyo, tunaheshimu sana academics. Tanzania imeweza kuwa na chuo cha National Institute of Transport, imekuwa na Dar es Salaam Maritime Institute, imekuwa na Bandari College, those are academics.
Dar es Salaam Maritime.
Sasa mimi binafsi ninachokifanya ni kwamba nataka kuwa na programs ambazo zitawachukua watu wa industry ya shipping waliosomea shipping na wakafanya shipping pia. Tunachukua na hawa watu wa academics tunawaunganisha pamoja ili wenzetu academics waseme wenzenu, jamani, tumefika hapa hapa na hapa, na sisi watu wa practical tuseme kwamba shipping inafanyika hivi na hivi na hivi, then we can rearrange something, eh? Kwamba okay jamani, kwenye practical nyie wenzetu kwenye practical jamani, kuna kitu mnakisoma lakini kwenye vitabu havipo. Vitabu vya muhimu kwa sababu people want to research, lakini pia practical ni za muhimu kwa sababu mtu anafanya nini, akafanya kazi ofisini. Kwa hiyo tutachukua DMI, waliosoma DMI, siku nyingine program ya walimu, jamani, mnafundisha nini hiki hapa, ongezeni hiki. Ndio maana kila siku nasema kuna Institute of Chartered Ship Brokers ambayo ile
Hiyo ni ICS.
ICS pale hamna doctor anayefundisha wala hamna professor anayefundisha. Lazima umesomea shipping halafu unafanya shipping, kwa sababu wakati doctor utaenda kuwadanganya watu, utaenda kufundisha vitu leo, wewe ulisoma miaka 20 iliyopita. Shipping changes every day, it's very dynamic, eh? Kwa hiyo na wakati fulani nilikuwa kwenye World Examination au World Shipping Council, wakawa wanasema kwamba sasa hivi kuna PhD zinaandaliwa zinaitwa professional PhD, sio za kufundisha, PhD za kufanyia kazi. Umesoma degree ya shipping halafu umekwenda kusoma zile professional studies ICS, ukawa chartered ship broker. Ukishamaliza hapo unakwenda kupiga PhD ya miaka mingapi? Miaka 4. Unapata PhD ya kufanyia kazi, sio PhD nadharia. Unapata vizuri?
PhD ya vitendo.
Ya vitendo, ya kufanyia kazi, sio PhD ya academics. Kwa hiyo hii ni challenge kubwa, ni challenge kubwa sana, challenge kubwa sana. Na hii imesaidia wakati mwingine kukosa watu bora, kwa sababu PhD kwamba inakuwa hata kama PhD sio ya marine, hata kama ni PhD ya kugonga vyuma, itaonekana kwamba ni ya maana kuliko mtu mwenye masters ya nini? Ya shipping. Kwa hiyo ili vyote ni vya muhimu sana, lakini kukaa pamoja ni muhimu. Tunawaheshimu maprofesa, tunaheshimu madokta, lakini pia tunaheshimu pia nini? Practical experience. Kwa hiyo kuna program nimeziandaa na kuna proposal ambazo nimeziandaa pia, muda ukifika nitazipeleka serikalini ili serikali ione kama inaweza ikavitumia hivyo vitu vikawa na mashiko kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo serikali inafanya vizuri sana. Vizuri sana. Sasa na ndio maana tunakuwa na sina moyo wa kutaka kuweka chumvi ya vitu ambavyo vimeweza kusaidia katika shipping. Kwa hiyo tutaingia katika universities, tutaingia NIT, tutaingia NIT, DMI na Bandari College kwamba jamani, ongezeni na hivi, ongezeni na hivi, ongezeni na hivi na hivi na hivi na hivi, ni sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku ninaamini Tanzania itakuwa ni miongoni mwa wanafunzi wazuri sana wa ICS.
Sawa sawa.
Kwa sababu CPAs zinafanyika.
Ndio.
Why not in shipping? Mtu ukae na PhD yako na wewe ukae ufanye mitihani. Iwapo ni ukimwambia professor ufanye mtihani unasema me I know everything. Hakuna kujua chochote. Hamna kujua kila kitu. Every day you have to learn. Every day you have to learn. Yeah, nimeyakuta kwenye presentation haya mambo mengi tu wakati mwingine. Nimeyakuta kwenye presentation. Tunashirikiana vizuri na madokta. Na wako wengine ambao wako very humble wanasema ah, hapana. Mimi bwana ni bingwa wa research lakini kwa hapa sijui maana ya nini. Sijui maana ya statement of fact. Hebu tukae vizuri. Tunakaa kile ambacho mimi sina napata na yeye anapata kwa ajili ya taifa. Hakuna anayejua zaidi. Wote tuko pamoja. Tuko vizuri.
Sawa sawa.
Yes. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Leo tulikuwa tunaeleza tu umuhimu wa muda katika shipping, lakini tulikuwa tuna derive zile terms kuona maana yake ni nini, lakini pia zina impact gani kiuchumi. Lakini fuatana nasi katika kipindi cha pili cha umuhimu wa muda katika shipping, tutakuwa tukielezea sasa ni vitu gani vinavyochangia meli kuchelewa kuweza kufunga au kuchelewa kufanya kazi mapema. Tunasema port turnaround inabidi iwe ya haraka, lakini vitu gani vinaweza kuchangia? Lengo ni taaluma tu, ili tu kuelekezana, sio tu lazima wewe mtu anayefanya kazi katika shipping, hata wewe mfanya biashara ni vyema ufahamu mambo haya. Wewe ni mwanafunzi, karibu tutakusaidia. Wewe ni mfanyakazi katika vitengo vya mamlaka ya serikali, tutafanya pamoja, tutashauriana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hatutaki nchi hii iendelee kuwa mzigo kwa sababu ya watu wasio na mapenzi mema kwa Tanzania kujizolea pesa kupitia loophole ya nini? Ya ujinga. Kuna mtu alisema maji kuisha kwa pesa za nchi yenye bahari mpaka bahari yenyewe ikauke. Bahari haiwezi kukauka, tutakuwa na hela nyingi. Kwa hiyo competence ya watu ni jinsi gani walivyo na utaalamu wa kuchota pesa pale baharini, kuchota kutumia hiyo meli kuchota. Basi fuatana nami utajifunza vitu vizuri mpaka mwisho. Tena wa siku nyingine tutaongea vitu vingine. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Kipindi kimewafikia wenzetu na sisi tunaendelea kujifunza zaidi, tutaendelea kujifunza mengi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.